Habari na karibu mtazamaji wa Concept TV. Naitwa Adamu Hussein na leo tunazungumzia masuala ya mahusiano. Tutazungumza mambo mbalimbali katika mahusiano, lakini tutagusia kitu tunaita stress ama msongo wa mawazo ambao unatokana na mahusiano ambayo anayaingia mtu ama anajihusisha nayo mtu. Lakini nikwambie kwamba tupo chini ya udhamini wa Mesa, wasambazaji wa bidhaa za kielektroniki kama vile TV, sabufa, vacuum cleaner na nyinginezo nyingi. Wanasema kwamba tumeshaingia nchini Tanzania, Mesa beyond your imagination. Lakini nikwambie pia kwamba tupo chini ya udhamini wa Akiba Bank ambao wanakuhakikishia kufanya miamala yako kupitia Akiba Wakala. Hii ni Concept TV na leo tupo na mzee Charles Mwantepele ambaye ni mchungaji lakini pia ni mwanasaikolojia. Atazungumzia mengi kuhusu mahusiano na namna ambavyo mahusiano yanasababisha stress. Mzee Charles Mwantepele, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunitembelea katika ofisi hii ya ushauri. Ni kweli kama ulivyotambulisha, mahusiano huwa yanaanzishwa kwa mtazamo tofauti kabisa, yaani kwa lengo tofauti, na kisha mtu anakuwa na matarajio fulani atakayoyapata katika hayo mahusiano anayoyaanzisha. Sasa yale matarajio wakati mwingine yanakuwa makubwa sana kiasi ya kwamba yanamfanya mtu awe na aone umuhimu na haraka ya kuanzisha hicho kitu. Lakini kwa bahati mbaya, sio kila mtu anayeanzisha mahusiano anakuwa anajua lengo mahususi la hayo mahusiano, na wengi wanajikuta wameingia na kisha baada ya kuingia kwa mahusiano wanakuta wameumizwa, na kule kuumizwa ndo kunaleta sasa hizo stress ambazo zinakuwa nyingi katika hayo mahusiano. Wapo wanaokurupuka na wasiokurupuka ni wachache, lakini kwa asilimia kubwa wale wanaoingia huko ni wengi wanakurupuka. Anapoingia anajikuta amenaswa kwenye tope ambalo mwisho wa siku anashindwa kujitoa hapo, na hilo tope ndo linaloanza sasa kuchangia kwenye msongo wa mawazo. Nadhani nimeshatambulisha mwanzo kwamba kuna sababu mahususi au matarajio. Sasa anapoingia, kuna watu wanaoingia kwa ajili ya kutafuta furaha, kuna watu wanaoingia kwa ajili ya kutafuta kwa lengo la uchumi, kuna watu wanaoingia kwa mahusiano kwa ajili ya kutafuta nini ile upungufu alionao au compliment, kwa wazungu wanaita compliment, kwa maana kwamba kama ni mvulana maana yake anakosa msichana, ili awe amekamilika anatafuta hiyo sasa compliment, na compliment ili ikishindikana, ndipo anajikuta sasa anaingia kwenye msongo wa mawazo kwamba matarajio yale yanayeyuka ghafla, badala yake yanakuja sasa maumivu katika mahusiano. Labda wangekuwa wanajua maana ya hizi kazi tunazofanya za ushauri, mimi ningeshauri kwamba kama kweli anataka kuingia kwenye mahusiano kwa malengo mahususi, angeanza kwanza kupata ushauri, nini anakitafuta huko, anakipateje na kwa malengo yepi, ili sasa sije akaingia kichwa kichwa kama unavyosema, halafu akaishia kuumizwa na tayari akirudi huku sasa anaishia kulia, na wengine mpaka wanafikia hatua ya kutafuta njia ya kujiondoa duniani kwamba hakuna sababu ya kuishi. Sasa hayo kama akishaingia kwa bahati mbaya hakupata nini ushauri, atafute tu washauri nasihi au wa saikolojia ambao wanaweza wakamtoa sasa kwenye hilo tope la mkwamo aliokwama ili aweze kusaidiwa.
Na kuna sasa hawa mabinti kwa mfano wameshaingia kwenye hayo mahusiano ambayo tunaweza tukasema walitarajia makubwa kama ambavyo ulisema. Sasa kitu gani watakiwa kukifanya kabla ya kuingia kwenye haya mahusiano?
Mimi nadhani wasikurupuke, wasifikirie mahusiano kama formality kwamba kwa sababu fulani yuko kwenye mahusiano. Kila mmoja kama nilivyowahi nishatangulia kusema, kila mmoja anaingia kwenye mahusiano kwa njia tofauti, na hizo njia tofauti ndo zinazotofautisha sasa utofauti wa kila mahusiano na malengo yake. Sasa wakijua hayo, ni rahisi kuingia kama anataka kuingia kujifurahisha au anataka kuingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kutafuta mume au mke wa kuishi naye.
Hilo litawasaidia sana wakijua hayo. Lakini nadhani kwa kiasi kikubwa vijana wengi sasa wanaingia tu kwa kufuata mkumbo na kwamba fulani yuko kwenye mahusiano au muhemko ule wa mili unawasababishia wao waingie huko.
Je, kuna umri sahihi ambao kijana anapaswa kuingia kwenye mahusiano?
Umri inategemeana malengo ya kijana mwenyewe, lakini yani umri sahihi ni kuanzia miaka 25 kwenda juu. Sasa vijana wanaingia mapema sana, 14 mpaka 20 huko, unakuta kijana ameshaingia kwa mahusiano na tayari ameshaharibu maisha yake ya mbeleni.
Kwa nini 25?
25 anakuwa amepevuka kiakili. Yaani kuingia kwenye mahusiano sio swala tu la kama unaingia kuigiza. Linamaanisha kwamba unaingia huko unatafuta nini, kwa wakati gani na lini, ili sasa msiweze kujeruhiana mnapokuwa kwenye mahusiano.
Na je, hii ni kwa mabinti au ni kwa wote, kwa maana mabinti na vijana wa kiume?
Swala la kupenda kwa kweli ni la wote. Yaani kuna vitu viwili ambavyo mwanadamu Mungu aliviweka. Moja ni uhakika wa kupenda. Kwa mfano wewe mtangazaji, unapokuwa unampenda msichana, hilo ni hitaji la msingi ambalo limeweka automatic na Mungu. Lakini pia huruka ya kupendwa, wewe pia lazima ujue kwamba je, mimi nimependa ni sahihi? Una hiyo haki, lakini unapendwa? Na hayo mambo mawili Mungu ameweka kwa kila mtu. Nje ya hayo, ukiona mtu hapendi na hapendwi, hilo ni tatizo jingine sasa. Hilo linaingia kwenye disorder ambayo inatakiwa tibiwe sasa kisaikolojia.
Labda mtu alishaingia kwenye mahusiano na alishajeruhiwa, anahitaji sasa msaada wako Mzee Charles Mwantepele kama mwanasaikolojia, anakupata vipi?
Yeye akishakuwa ameingia huko, bahati mbaya amejeruhiwa, basi atanipata mimi, niko hapa hapa ndani ya Concept TV, nina ofisi yangu hapa, lakini labda nitaje namba za simu ili aweze kunitafuta.
Naam.
Namba yangu ya mawasiliano ya simu ni 0715 475 784 na namba nyingine ni 0757 725 321. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha. Kujua namna gani unaumizwa ni rahisi, lakini kujua mbinu za kutoka kwenye hayo maumivu zinahitaji wataalamu kama sisi. Kwani wakaribishe waje hapa tuwasaidie ili wasiendelee kuumia tena. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Concept TV, kama ambavyo umemtazama na kumsikiliza Mzee Charles Mwantepele, mchungaji lakini pia mwanasaikolojia kutokea hapa Concept TV, ana ofisi yake hapa. Unaweza ukafika kama ambavyo umesikiliza, ametoa mawasiliano yake. Mimi ni Adam Hussein Cheuya na hii ni Concept TV. Wiki ijayo tutazungumzia zaidi kuhusiana na stress ama msongo wa mawazo na namna ya kutibu msongo huo. Tutakuwa naye tena Mzee Charles Mwantepele. Asante sana.